Movies Review in Swahili. Pia usisahau kusubscribe link yetu ili kuendelea kupata review kali za movie. Ningependa kutoa review ya Pele, Birth of a Legend. Tunaanza mwaka 1950. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Dico ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira bado akiwa mdogo. Pia Pele alikuwa na marafiki zake wanne ambao walikuwa wanapenda sana kucheza mpira kitaani. Mpira wenyewe ulikuwa wa manguo wa kushona. Pia vipaji vyao vilikuwa vizuri sana. Ndipo Pele akawa na tamaa kubwa ya kuwa mchezaji mpira mkubwa duniani baada ya kumuona baba yake ana huzuni sana baada ya Brazil kushindwa kuchukua kombe mwaka 1950. Maana baba yake Pele naye alikuwa ni mchezaji bora. Sema ilitokea baadhi ya mambo ambayo alimfanya baba yake kuacha mpira na kukaa nyumbani. Ndipo Dico alipomwambia baba yake kwamba anatamani kuja kuwa mchezaji mpira bora ambaye ataweza kuja kuchukua World Cup. Ndipo baba yake Pele alipoamua kumpa mazoezi Pele ya mpira na kumfundisha staili mbalimbali. Pia Pele hakukata tamaa, alijifunza staili mbalimbali zilizokuwa anafundishwa na baba yake. Alijitahidi kwa uwezo wake mpaka siku zilienda, miaka ikaenda, Pele akakua, bado baba yake anamfundisha. Ndipo siku moja mama yake Pele ambaye alikuwa hapendi Pele kucheza mpira kwa sababu ya matatizo yaliyotokea kwa baba yake. Ndipo siku moja aliwakuta Pele na baba yake wanafundishana mpira. Ndipo akaamua kumchukua meneja wa mpira wa Santo, kikosi cha football, ambacho alimuita pale nyumbani na akamwambia mchukue Pele akamfundishe. Pele hakuamini kile kitu mama yake alichofanya. Ndipo yule jamaa akamchukua Pele na kuondoka naye na kumpeleka katika kikosi cha Santo FC. Lakini Pele alienda kwenye hicho kikosi akiwa na miaka 15 huko Brazil. Pele alipofika katika ile klabu, watu walianza kumdharau kisa yeye alikuwa ni mtu mweusi. Pia walianza kumuita nyani. Ndipo Pele akawa na confidence katika mazoezi. Yeye alipokuwa ikifika kila usiku, alikuwa anaenda kufanya mazoezi mwenyewe. Asubuhi kwenye mazoezi na watu wengine alikuwa hawezi kufanya vizuri, anakosa penalti, lakini kila anapofika usiku anafanya mazoezi mwenyewe. Ila Pele aliona kwamba anadharaulika kwa sababu ni mtu mweusi, akaamua kuondoka na kwenda katika stendi ya basi ili arudi nyumbani. Lakini katibu mkuu wa kile kikosi cha Santos alimfuata Pele na kuweza kumshauri vizuri. Ndipo Pele alipoamua kurudi na akaanza kuwa na confidence baada ya kushauriwa. Ndipo Pele alipoanza kuonyesha kipaji chake kikubwa katika mpira, na pia alikuwa anacheza vizuri, aliweza kuwapiga watu chenga, madali, matiktaka na akaweza kufunga. Ndipo kocha wa kile kikosi akaanza kumpenda Pele na akaanza Pele baada ya kufanya vizuri katika mazoezi. Yeye alipokuwa ikifika usiku, Pele alikuwa anazidi kufanya mazoezi, na alipokuwa akiingia katika mechi, Pele alikuwa anafanya mambo ya ajabu ambayo watu wote walikuwa wanawashangaza, maana alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa anacheza vizuri sana. Pia ilimfanya baba yake Pele ajisikie vizuri na pia ilimkosha, maana kulikuwa hamna kijana kama Pele katika kila mechi au kila mpira alivyokuwa anacheza Pele. Ndipo watu walizidi kumpenda na walizidi kumkubali Pele katika nchi yao. Ndipo siku moja Chico aliamua kuwapelekea nyumbani kwao zawadi, jiko la gesi ambao mtaa mzima kulikuwa hamna. Lakini pia wakawa wanasubiria matokeo ya kuchaguliwa watu watakaocheza katika kombe la dunia. Lakini kwa bahati nzuri Chico naye alichaguliwa. Familia yake ilishangilia sana. Lakini kwa bahati mbaya katika mazoezi Chico au Pele aliweza kuumia akateguka mguu. Ndipo wakawa wamemweka benchi na wakawa wanazidi kumtibu. Lakini Chico hakuweza kufanya vizuri katika mpira maana mguu wake ulikuwa mbovu. Ndipo rafiki yake alimwambia tunakutegemea wewe. Chico ndipo alipoanza kucheza mpira vizuri na akaweza kushinda katika mechi ya Ufaransa ili aweze kuingia kucheza mechi na Sweden. Lakini siku zilivyoenda mbele, kikosi cha Brazil walianza kukata tamaa. Ndipo Pele akakuta marafiki zake wamekata tamaa. Ndipo alipoamua kuwachangamsha na kuambia wacheze mpira mpaka wafike katika mnara fulani. Ndipo alipoanza kucheza mpira katika ile jengo huku wanatoka. Mwisho wa siku mpaka wakafika kule na akawa na furaha, lakini bahati mbaya Pele aliangukia kwenye maji na alikuwa hajui kuogelea. Wakaanza kumsaidia na kumtoa. Lakini pia ule classes zilitoka kati ya watu weusi na weupe. Wazungu walizidi kumpenda Pele maana alikuwa mchezaji bora, alikuwa anafanya vizuri katika Pele aliweza kuwasaidia katika kuchukua kombe la Brazil. Ndipo ilipofika mechi kati ya Brazil na Soviet, walicheza vizuri na Pele aliweza kufanya maajabu yake mule katika mechi. Na maana Pele alikuwa na miaka 17 na alikuwa na uwezo mkubwa, ndipo alipoweza kushinda na akaweza kuchukua kombe, na ndiyo kijana wa kwanza ambaye amechukua kombe akiwa na miaka midogo katika World Cup ya dunia. Pia nchi ilishangilia sana baada ya Pele kushinda. Baba yake na mama yake walifurahi sana baada ya Pele kurudisha ushindi katika nchi yao na kuweza kuchukua kombe. Pia Pele alirudi nyumbani, alikuta watu wengi wanashangilia. Pia kocha alifurahi sana baada ya Pele kushinda. 1961 Brazil President Janio Okodo alitangaza kuwa Pele ndiyo treasure ya taifa na yake hazina ya taifa. Pia Pele ndo alikuwa mchezaji mdogo mwenye miaka 17 aliweza kuchukua World Cup akiwa na miaka midogo. Pele na timu yake ya Brazil pia walishinda mwaka 1962 na mwaka 1970 World Cup, kombe la dunia. Pia Pele ni mtu ambaye alishinda makombe matatu duniani.
Hamna mtu aliyewahi kutokea kwa makombe hayo duniani. Pia Pele ndo aliyekamata rekodi ya kuwa na magoli mengi duniani, magoli 1283. Pia rekodi ambayo Pele hajawahi kuipata ni ile ya kufunga magoli 5 katika game moja. Pia rekodi baba yake ambayo alichukua ni ile ya kushinda magoli 5 katika mechi moja. Jina la Pele ndio lilotajwa jina la karne la kimichezo duniani katika michezo ya kimataifa Olympic duniani. Toka mwaka 1958 World Cup, Brazil ilikuwa ikisherehekea duniani siku ya Ginga Style ambapo ilizaliwa katika capoeira. Also don't forget to subscribe the channel to get more review. Ciao.